Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, tunafahamu kwamba siku ya kesho kutapigwa mechi kubwa kabisa Afrika kati ya mabingwa wa muda wote wa mashindano makubwa ya Afrika ya klabu bingwa bara Afrika National Al wakiwa ugenini katika uwanja wa Stadio de Benjamin Mkapa dhidi ya wananchi Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi yetu ya hapa nyumbani Tanzania, ligi ya NBC, na wamekuwa wakisumbua vilivyo kweli kweli. Sasa picha na video zinaonyesha tayari National Al ameshafika hapa na picha zikionyesha pia wamekuja na kila kitu chao ambacho wanakitumia hapa nyumbani, pengine ni hewa tu ndo ambayo hawajaja nayo, lakini vitu vingine vyote wamekuja navyo kuonyesha kwamba wako serious kuelekea kwenye huo mchezo. Na leo makocha wa timu zote mbili wametarabaisha wazi maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo kwenye press ya wanahabari. Lakini pia kocha Miguel Gamondi, kocha wa kikosi cha Young Africans, na pia akizungumza kiufundi namna gani ambavyo Yanga amejipanga kuelekea kwenye huo mchezo. Nitakujuza kile ambacho amekizungumza kocha Miguel Gamondi akisema hapendezwi na mchezo kupewa jina la mchezaji. Kivipi? Salia na sisi hapo hapo. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kuwa kwanza kuzipata na kuzinyaka taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ili uendelee kuenjoy kuipata burudani iliyotukuka. Sasa kocha Miguel Gamondi amesema ya kwamba hapendezwi na mchezo kupewa jina la mchezaji. Na mnukuu kile ambacho amekizungumza siku ya hivi leo, anasema sikubaliani kabisa na utaratibu wa kuita mchezo jina la mchezaji kwa sababu mchezaji hayuko peke yake, bali hii ni timu ya mpira wa miguu. Jambo muhimu zaidi kwangu ni timu, sio mchezaji mmoja binafsi. Ila naelewa ndio utaratibu wa timu na ni kwa ajili ya kufanya marketing, kufanya mashabiki waje uwanjani na kuelewa zaidi mchezo husika. Najua huo ndio utaratibu wa club kuhamasisha, ila sio utaratibu mzuri kwangu mimi binafsi, amesema kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi, na amesema hayo wakati wa press conference kuelekea mchezo kesho dhidi ya National Al. Yani utaratibu kuna wakati unampa wakati mgumu, unasema ni Baka Day, unakuta mwalimu pia kwenye mpango wa hiyo mechi Baka hayupo, akimweka nje sasa inaweza ikaleta shida kidogo. Baka Day alafu Baka hajacheza inaweza ikaleta changamoto, lakini anaamini kwamba ni utaratibu wa club katika kuongeza hamasa, lakini binafsi kwake nampa wakati mgumu. Comment yako ni ipi kuhusiana na ile ambalo amelizungumza kocha Miguel Gamondi? Weka comment chini hapo. Hii ni VOT Media, tumechangamka mara zote. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uwe wa kwanza kuzinyaka na kuwa na hizi taarifa mbalimbali za kimichezo. Asante, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media.